Habari yako?
Mzuri, kwema.
Kwema. Wale ambao wanakufahamu wanakufahamu kama Wema, lakini pia ndo mara kwanza unaonekana. Ni kauli gani ambayo ungetamani kuambia watazamaji wetu siku ya leo?
Wazidi kutufuatilia tu.
Okay. Hebu angalie.
Wazidi kutufuatilia.
Okay. Yes.
Siko eti kwamba nasubiri, mi nasubiri kuondoka. Go bye.
Asante sana. Mtazamaji, ni kama nafikiri kuna siku fulani ambayo tuliwahi kukutana katika mazingira fulani hivi, ulikuwa na Kifaru na kuna baadhi ya story ambazo tuliziongelea siku ile. Ni muda mrefu sana ulikuwa uonekani kwa hapa kwetu. Labda tunaweza tukataka kujua ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa hapa Kigoma.
Okay. Sasa hivi una muda gani hapa?
Kama wiki 3 hivi kama sijakosea.
Okay. Yes, sir. Sasa hivi ni takriban miezi miwili iliyopita Kifaru alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa kwenye hali fulani hivi ambayo ilikuwa sio nzuri zaidi, alikuwa anaumwa. Ulipata nafasi pia kuzungumza naye kama mtu fulani ambaye ni wa karibu?
Hapana, sikupata nafasi.
Okay. Baada ya wewe kuwasili ushakutana naye?
Baada ya kuumwa ndo nilikuja kuongea naye. Alikuwa shapona lakini.
Alikuwa shapona. Okay. Yes, Wema ni mtu ambaye anajishughulisha na nini tofauti na stories za Kifaru na nini?
Bado.
Bado. Hakuna shughuli ambazo unazifanya? Kweli? Hujapata kazi? No. Hivi ni kazi gani ambazo unazipendelea mara nyingi?
Napenda kuuza nguo.
Kwa nini usitake kuuza mchicha?
Mchicha hapana. Mimi napenda kuuza nguo maana najiona mimi mwenyewe nikivaa nguo napendeza.
Kivaa nguo unapendeza. Pisi ambalo limetulia. Kabisa. Okay. Nguo za aina gani? Za kike au za kiume?
Za kike, sio za kiume, za kike.
Okay. Yes, lakini hadi kufikia time hii hapa kuna shughuli yote ambayo unaifanya?
Hapana.
Kweli? Wewe muongo.
Huo ndio ukweli.
Kabisa.
Hakuna.
Yes, labda kidogo ningetamani tuweze kuzungumzia hili. Wewe na Kifaru mara kwanza mmekutana, mlikuwa katika mazingira gani au ilikuwaje?
Mara ya kwanza tunakutana.
Au mnawasiliana?
Mara mimi nilikutanaga naye zamani sana, bado anaimba kwaya.
Kweli? Kumbe jamaa mwana gospel mzuri.
Saa tena mzuri kweli. Ila mara ya kwanza tena kuja kukutana naye tokea tuachane kile kipindi anaimba kwaya. Ndio ile siku mlikuja kumhoji pale.
Okay.
Ndio nilikutana naye kwa mara ya kwanza.
Kabisa. Na wewe pia ulikuwa ni mwana gospel au unaendelea hadi sasa hivi?
Siendelee, nishaacha.
Ushaacha. Lakini kipindi hicho mlikuwa mnaimba nyote kwa pamoja?
Ilikuwa ni kanisa moja ila kila watu wana nani? Ndo nini?
Kila watu wana kwaya yao, yani tuseme grupu lao la gospel. Okay.
Kwa hiyo nikakuwa tunamuonaona nini na yeye ananiona, kama alikuwa anionaga, kama alikuwa anioni sijui sasa.
Kabisa. Okay. Ukaribu sasa ukaanzia wapi?
Ukaribu.
Yale mazoea, unajua kuna ile mna ule demu mkali na ule mkaka amekaa handsome na nini, lakini ile nafasi labda ukaribu ikawa inakosekana.
Tulikuja kukutana naye nani TikTok.
Okay. Yes sir. Yeye ndo kakucheki mara kwanza wewe?
Mimi nilimtolea comment ya kopa, akaniandikia message mambo poa, tukaanza kuchati.
Okay. Kabisa. Da, chatting zikaendelea yani. Baada ya kopa ikawa mambo, baada ya mambo kama mambo mengine.
Utakisa kujua.
Eti Wema. Si ndo natudokezea kidogo yani, haijalishi utaongea mengi.
Akaniambia tu nataka nifanye kazi na wewe. Nikamuuliza kazi gani, akaniambia unatakiwa ufanye hivi na hivi. Nikamwambia haya, mimi nipo Kigoma lakini akasema au ukirudi uniambie.
Okay.
Nikamwambia sawa, nikirudi nitakwambia.
Kabisa.
Nikarudi nikamwambia, na ndio ile siku tulikuja kukutana naye.
Yes.
Kuja kukutana naye tukapangilia, lakini mimi mwisho wa siku nikakuja kumwambia hiyo kazi sitofanya tena.
Kwa nini? Kipi kilichokufanya labda usifanye naye tena kazi wakati ulikuwa ushamdhihirishia wazi kwamba utafanya naye kazi?
Familia.
Familia eh? Walikubana sana. Labda vitu gani ambavyo labda wakutaka kwa upande wako na ndio ambavyo vilipelekea wewe usifanye naye kazi?
Haya mambo hivi kama ya kuhojihojiwa nini, kuonekana mitandaoni. Ndio kina wataki.
Kabisa. Okay. Lakini pia bado wewe kusema kwamba da ni mimi nimestop, yeye alisemaje?
Hakusema kitu, alisema kama ndo ameamua hivyo basi tuachane navyo.
Okay. Lakini pia unapata fursa na nafasi ya kukutana naye na nini?
Tunakutana. Sisi ni marafiki, lazima tukutane.
Okay. Kweli. My best friend kabisa. Do, kweli. Ushauri upo, mnashauriana nini?
Tunashauriana.
Okay. Yes. Hivi ushagapata nafasi labda kufika maskani kwake?
Bado.
Bado. Ila ndo anakujaga hapa nyumbani.
Anakujaga.
Kama mara ngapi hivi kwa wiki?
Kama mara ngapi tena kwa wiki? Ah, hapana bana.
Maana unajua kuna ile mtu akiwa rafiki yako, yani haiwezi kapita wiki hujapata nafasi labda kwenda kumwangalia. Unajua kuna ile zikipita siku mbili fulani anaendeleaje?
Inapita hata wiki mbili, wiki tatu kama hivi na sijui kama ni wiki, sijui kama ni wiki mbili sijamuona.
Okay. Yes, unajihisi vipi labda best friend wiki mbili hujamuona nini? Unamuongelesha kitu gani? Vipi mbona huji kuniona?
Hakuna mwenye anamtafuta mwenzake kwanza. Yaani tafuti na mimi simtafuti.
Kivipi? Kwa sababu gani?
Hakuna sababu hatununiani.
Mnanuniana? Au ndo mshayaribu?
Mtu ameamua tu. Kila mtu ameamua, wewe kaa kimya na mimi nikae kimya basi.
Kabisa. Oh. Au ndo mmeshanuniana ni mnakausha yani hata message hamna?
Ah, sio kweli. Wala yeye, lakini mimi kwangu hapana.
Okay. Lakini pia ni mtu ambaye ukituma message anajibu kwa muda.
Mimi mwenyewe kutumiana message ni kipengele.
Kipengele. Kwa nini?
Ah, siyawezi tu hayo mambo.
Kweli. Du. Ina maana mara nyingi wewe ni mtu ambaye hutakagi labda kumtumia mwanaume message.
Yaani mimi nikikutumia message huo umekaa kimya, baada ya mwezi ndo nitakutumia.
Hata boyfriend wako. Kweli? Du. Unakuwa unaepuka kitu gani labda kumtumia mtu message labda kwa muda mfupi tu?
Ah, sio kuepuka kitu gani, ni mazoea tu, sijazoea.
Okay. Au ndo unahisi labda atakuchukulia poa?
Hapana, sio kunichukulia poa, ni vile tu sijazoea.
Okay. Lakini kutokana na urafiki wenu wewe na Kifaru, ashagawahi kuambia tuseme life yake sasa kama jinsi anavyoishi kawaida tofauti na kazi zake na nini, mimi ni mtu ambaye niko hivi na mke na wake kadhaa na watoto, yani kama mfano.
Ah, hajawahi kuniambia.
Hajawahi. Du, ina maana umfahamu vizuri yani. Kweli.
Itakuwa ni hivyo, simfahamu vizuri.
Kweli. Ila hujawahi kumuuliza.
Sasa nimuulize ya nini?
Unajua ile rafiki yake na mtu yani lazima umuulize, yani ni aje rafiki yangu na mke una watoto na nini?
Ah, ila najua tu ana mke basi.
Unajua tu ana mke. Yeye ndo kakwambia au wewe mwenyewe tu katika tafiti zako?
Mi mwenyewe tu, maana hapa Kempo ukimkuta kijana hajakuwa na mke, hiki ni kipengele, lazima awe ashaorozesha.
Da.
Kweli nilifikiria tu nikakujaga kumuuliza, si una mke? Na mke. Haya.
Kweli. Du. Sababu labda kumuuliza ilikuwa sababu gani? Maana unajua kila kitu unaweza kumuuliza mtu swali labda kuna sababu, da huyu kweli ana mke huyu. Au da huyu labda ana boyfriend huyu, unaona kitu kama hicho. Labda kuna kitu ambacho kipo ndani mwako ukajaribu labda kumwambia. Pia kuna kitu labda unahisi kwa upande wake, acha kwanza nimuulize huyu.
Ah, hakuna sababu. Niliuliza tu nijue kama ana mke au ana mke basi, ila sababu hakuna.
Okay. Okay. Yes, sir. Wema ni mtu ambaye sasa hivi ana boyfriend, ana mme, ana nini, kitu kama na hicho. Upo kwenye category gani? Umeolewa ama vipi?
Ah, kuolewa bado.
Bado. Okay, boyfriend unaye? Au ndo hutaki kumweka public yani?
Ni naye.
Unajua kuna watu wanaweza wakakwazika na nini.
Ni naye na natamba naye.
Kweli? Kama unajiamini mtaje jina basi. Mtaje jina.
Mundaye jina.
Afu aringe eti.
Hapana.
Oya blaza yangu kama makini hapo, anataka kutaje jina, wewe mwenyewe utaelewa nini ambacho kinaendelea.
Jina.
Hataki mambo ya mtandao. Au wapo wengi?
Ah, sio wengi, ni umoja tu jamani.
Ataja basi herufi yake ya kwanza tu.
Ah.
Na ugumu pia.
Ah, ila anajijua tu.
Kweli? Anajijua. Isio anajijua.
Maana hata nikisema kuna sehemu nimemwandika.
Du, umemwandika, umemchora tattoo.
Sio tatu. Sio tatu. Ila yeye mwenyewe akisikia tu hivyo kuna sehemu yupo basi atajijua yeye ndo mtu wake na Wema.
Kabisa. Du, kweli yani ndugu yangu umependwa yani. Hadi kuna sehemu yani umeandikwa yani, sijui kwenye Zaburi, sijui wapi. Kweli.
Hiyo ni siri sasa.
Hiyo ni siri. Okay. Labda Wema ni mtu wa aina gani sasa? Kwa sisi ambao hatukujua.
Wema.
Wewe ni mtu wa aina gani kama jinsi unavyojionaga yani?
Wema.
Hali yako yani, wewe ni mtu wa aina gani?
Wema ni mtu mwenye sipendagi sana marafiki. Asa maneno maneno sipendagi.
Okay. Okay. Pendagi marafiki, lakini ningetamani labda kuweza kuelewa kwa upande wako, kati ya marafiki wa kiume na wa kike, wapi ambao ndo idadi kubwa imekaa, upande wa kiume na wa kike?
Wa kiume ndo amejaa.
Wa kiume ndo marafiki zako yani. Hao wa kike labda unaepuka kuwa nao na urafiki au ukaribu kwa sababu gani?
Niwaambia sana.
Kweli? Kwa naamini upande wa kiume huko kidogo Kuna kanafuu.
Hakuna umbea.
Okay. Yes sir. Vitu gani ambavyo labda unaona unakuwa na enjoy sana ukiwa na marafiki zako wa kiume?
Nikiwaambia jambo langu wanaweka siri, lakini wa kike oh. Yaani ukimwambia mimi hapa na boyfriend wawili, yeye anaenda na kutangazia, anaenda kwa ule mmoja, wewe ule mmoja umemwambia huku mimi sina mwingine ni wewe tu. Lakini akienda kumuulizia anamwambia ule yupo na 10 ule hivi na hivi, lakini mwanaume
Kabisa.
anaficha siri. Hata wewe na 10 na anajua. Akikuja kumuulizia ule ana wangapi, yani wewe tu shemeji.
Kabisa. Yes sir. Ushemeji unakuwa umekaa. Lakini pia kutokana na kile ambacho kinachoendelea.
Kunafika mzee mmoja hapa. Sawa, hapa tuko kambini Nyarugusu. Nafurahiwa sana wa vijana wa Nyarugusu wanafata utaratibu kulinda ukambi na vijana.
Sawa, mzee wetu tupo kwenye exclusive na kuna watu wanatuangalia pale. Kuna kitu ambacho ningekuomba, subiri kidogo nimalizane na wewe Bimdashi afu nitakurudia.
Swali.
Nitakuuliza maswali usijali.
Lakini kwa nataka hivi.
Okay. Kazi gani ambayo ilikushawishi sana kwa Kifaru na ambayo unaipendeleaga sana?
Kazi gani?
Tuna shuti lakini tuna shuti.
Ile kuchekesha tu.
Labda comedy gani yake ambayo inakubariki sana?
Niangalie huku basi. Na mimi ni mzee hapa.
Yes, mtazamaji ndo kama jinsi unavyoona exclusive imevamiwa. Okay. Jina nani?
Lakini kwa mimi naitwa Shabani Lemovale. Lakini nataka nitoe dugudugu zangu za niko na 45 hapa.
Una miaka mingapi? 45. Watoto wangapi?
Watoto niko na watoto 12, wengine wako hapa kazini.
Wajukuu.
Wajukuu niko na wajukuu 5.
Mbona una chupa la bia?
Hii chupa tuko hapa kwenye sherehe, kambi iko sawa. Na vijana wanatembea vizuri wa kushuti, mnaniona hapa.
Mkeo unaye hadi sasa hivi?
Mpaka ninaye watoto wako hapo.
Mke wako unaishi naye mpaka sasa hivi?
Ninaishi naye, tuko na watoto 12.
Kabisa. Anazungumziaje pombe?
Pombe anasema eti kwamba tuache kwa sababu yeye ni mlokole.
Okay, na wewe unaonaje sasa kuiacha?
Sasa mimi siwezi kuacha pombe lakini. Ndio ulimwengu wa leo 2000.
Unatushauriaje sisi vijana tuendelee kunywa?
Na mimi nasema hivi, nikiacha na nyinyi watoto muache.
Lakini kabla hujaacha tusiache pombe kabisa.
Tuendelee, ndio kazi.
Kweli? Du, ni hatari. Kama jinsi anavyosema mama yetu hataki masuala ya pombe.
Unaona nacheza huko?
Ni hatari.
Naona nacheza furaha.
Du! Hatari yani.
Mjukuu wangu amezaa Marekani hapa, Marekani hapa. Nina furaha kabisa.
Kwako ndo amezaa.
Mjukuu wangu amezaa Marekani, Marekani.
Kumbe umri umeenda.
Na mimi nasubiri hapa, nasubiri. Mimi siko eti kwamba nasubiri. Mimi nasubiri kuondoka. Go bye.
Asante sana. Mtazamaji, ni kama jinsi unavyoona exclusive imevamiwa, mimi sina mengi. Naitwa HB, ni kama jinsi ulivyoona nasi tumepiga mastori kibao na Wema